Tunapoondoa watazamaji, amua kuamini kusema na mimi nitaenda kufanya, lakini ibada inamstahili Mungu, sifa zinamstahili Mungu, shukrani zinamstahili Mungu, na matoleo yanamstahili Mungu. Vyote ni vyake, maana yeye ndiye mwenye ibada. Na ukifika hapo ndipo mahali ambapo Mkristo unaweza ukafikia pointi hii. Sikiliza, hata kama kuna mtu amekukwaza, utaenda kumwabudu Mungu. Yaani ukifika hapo ndipo mahali Mkristo unaweza kufikia mahali ukasema hata kama nimeanguka nitakwenda kumwabudu Mungu. Ukifika hapo ndipo mahali ambapo wale wasafiri kwenda mbinguni, mmoja anasema nimefutwa ushirika, nimetengwa, nimepewa karipio, lakini anasema sitakaa nyumbani, nitakwenda kumwabudu Mungu. Maana ibada ni uhusiano wangu na Mungu, na ibada ni takwa la nani? La Mungu. Haleluya. Nampenda Zaburi nitaliimba ile fungu leo, anasema nikae tu hemani mwako hata kama ni bawabu. Nikae tu hapo hekaluni mwako hata kama ni mgonga kengele, maana ninatamani kukaa hapo. Ujumbe wa malaika watatu, huyo malaika wa pili anamwambia umeanguka Babeli, toka huko. Wito ni wa kutoka Babeli. Wito ni kutoka kwenye ibada za machafuko zote zisizofanania na Mungu, hata kama zinamtaja Mungu, lazima tutoke huko. Lakini ninukuu kidogo, mwandishi anasema ujumbe huu mtakatifu ni wito wa kusimama pembeni katika ibada yetu ya kweli kwa Mungu. Ujumbe huu mtakatifu ni wito wa kusimama katika ibada ya kweli ya Mungu. Tusimame mahali ambapo ni kweli. Na ndio maana fungu kuu la kurejea madhabahuni nasema saa yaja wamwabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Yohana 4. Maana Mungu anatafuta wanaomwabudu katika roho na kweli. Kwa nini atafute? Huwako wanaomwabudu lakini sio katika roho na nini? Na kweli. Na Mungu anatuita tumwabudu katika roho na kweli. Wote tunafanya ibada. Napenda mchungaji mmoja alisema maneno haya. Wote tunatoa sadaka. Wote tunatoa nini jamani? Hakuna asiyetoa hapa. Inawezekana mndani kuna kajamaa hapa kakisoma kwenye jicho la kanisa zaka na sadaka yake hata 20,000 haifiki. Lakini akisoma kwenye fedha aliyoomba kule duniani hata milioni inafika. Alitoa. Yaani kinachokuja tu mwanzo ni kwamba umetoa wapi. Na ibada ndivyo ilivyo, hakuna asiyefanya ibada. Swala umeabudu wapi na unamwabudu nani? Mungu anatuita kutoka katika machafuko ya ibada zilizochafuka tuje katika ibada ya kweli ya Mungu. Lakini yule malaika watatu naye akaja akasema ujumbe mkuu huu, malaika watatu, ujumbe unaokwenda kwa marafiki na kutoa onyo na wito ndani yake. Mama White anaandika, anasema, lakini rafiki zangu, inawezekana ujumbe wa kwanza na wa pili ulikuwa na nguvu. Ellen White anasema hivi, anaandika kuhusu ujumbe wa malaika watatu, huyu watatu sasa. Anasema katika barua yake, anasema hivi, naomba ninukuu. Nguvu ya kutangaza ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili inapaswa kuunganishwa katika ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Kwa nini? Kwa sababu ujumbe wa malaika watatu unagusa injili ya ujumbe wa kwanza na wito wake wa ibada. Yaani ujumbe wa malaika watatu wanaporuka anatubeba, anasema hubeba wito wa ujumbe wa malaika wa pili wa kujitenga na ibada ya uongo, lakini jinsi ya kutangaza ujumbe huu wa tatu si kama ule wa kwanza na wa pili, kwani huu unawasilisha onyo la kutisha. Onyo kabisa, akisema mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake. Ujumbe huu unadhihirishia watu wa dunia hii wanaoabudu mnyama na kupokea chapa yake na wanaomwabudu Mungu waliotiwa muhuri. Unawadhihirisha watu wawili.
Ujumbe wa malaika watatu unakuja kama ujumbe lakini wa onyo na ole. Mungu anasema ole wenu, maana nitaleta adhabu wakikataa kusujudu kunitambua mimi, wakiendelea kubaki kwenye ibada za machafuko, mimi sitawaacha. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, Mungu hatamani kumuondoa mwanadamu katika uso wa nchi. Kwa maneno mengine sema Mungu hatamani kuona mwanadamu asiishi milele. Nia ya Mungu mwanadamu aishi milele. Lakini anasema akikataa sitaacha, nitafanya. Na ngoja niwaambieni kwa nini ni hakika Mungu atafanya adhabu. Ni kwa sababu hakuna mzazi atoae sheria isiyo na mapatilizo. Halo, kuna sheria isiyo na mapatilizo? Maana ikiwa sheria inataka ifanye watu wafanye, na kama watu wafanye, maana yake wasipofanya kuna kitu kitapatilizwa. Kama mwanadamu anatunga sheria kwenye dunia hii, malawyers, na sheria zote anasema asipofanya hivi kifungo miaka 2, faini milioni 5 au vyote kwa pamoja. Sasa Mungu anasema mimi sina kifungo cha miaka 2, sina vyote kwa pamoja. Ninasema mimi ndiye wa kuabudiwa na ninataka mniabudu na ninawapatia nafasi ya kuja kuniabudu. Msiponiabudu, malaika watatu wanasema na malaika watatu wanaimba anasema, malaika watatu wanaimba, yeye anasema hivi, anamalizia anatuambia yeyote atakayemsujudu, yeyote atakayeingia katika hilo akasujudu, atakunywa, atahukumiwa. Atakayepokea chapa katika kipaji cha uso wake, atakayeabudu sanamu, atakayeunganika pamoja na waabudu sanamu, yeyote atakayefanya hivyo, huyo naye sitamuonea huruma. Atakula katika chapa, amini, ataingia katika ghadhabu ya mkono wa Mungu, katika kile kikombe, mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira ya Mungu. Na Biblia inasema hasira ya Mungu. Sasa sikiliza, Mungu huyu hatamani hata mtu mmoja apotee. Yaani sio shauku yake. Lakini pia hatazuia kupotea ikiwa mwanadamu atachagua kupotea. Yaani hatazuia, ila atajitahidi uokolewe. Na ndio maana anafanya kila njia ili mtu aokolewe. Na ndio maana hata uwe mdhambi mara 100 bado Mungu atakutafuta uokolewe. Kwa Mungu dhambi sio permanent, sijui niseme ni other factor remain constant. Yaani hata kama utatenda dhambi, Mungu kwake anatazama wokovu wako zaidi. Haijalishi, ila anatazama wokovu wako. Maana kusudi lake wote wamwabudu yeye. Kwa maneno mengine, Mungu anatamani kurudi nyumbani kuliko unavyokimbia nyumbani mwake. Yaani Mungu anatamani turudi nyumbani kuliko tunavyokimbia nyumbani. Hata kama umekaa na giza katika macho yako, mwambie mtu mmoja, nishike mkono nionyeshe tu mlango wa kanisa. Haleluya. Hata kama umekaa na giza katika kichwa chako, unaona huoni tumaini. Kuna mtu anasema, yaani pastor nimechanganyikiwa mpaka hata kanisani sijisikii kwenda. Oh. Mwambie Mungu, nisaidie tu mtu anishike mkono anionyeshe mlango wa nini? Wa kanisa. Maana hapo ndipo mahali Mungu anapotaka uwepo. Jioni ya leo ninapomalizia niseme Ufunuo 14 anapohitimisha anasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya nani? Na imani ya Yesu. Mwandishi anasema ni kweli kabisa na ni ukweli wa sasa. Ujumbe huu unapaswa kwenda na nguvu kubwa ilivyo tofauti kabisa. Haupaswi kufunikwa na nadharia na madanganyo ya kibinadamu. Kadri tunavyoomba leo, tumuombe Mungu atie nguvu ibada zetu. Haleluya. Yaani Mungu aanze kutia nguvu katika ibada zetu. Na ndio maana tumeimba ibada za nyumbani, lakini hata za kanisani Biblia inasema usiache kukusanyika pamoja. Mungu atie nguvu katika ibada zetu. Kwa nini? Ili tuweze kutangaza kwa nguvu ujumbe wake wa wakati wa mwisho kwa dunia iliyoharibika, dunia iliyoisha, dunia iliyochanganyikiwa. Humo tutangaze. Na zaidi sana nikwambie rafiki yangu, ulimwengu tulio nao umeharibika kwa ajili ya ibada. Ni ulimwengu ambao Watu wanaamua kukiri kumwabudu shetani bila, yani anasema sasa mimi nifanyeje bwana, huko huko nitaenda tu. Watu hawaoni shida. Mungu anatutaka tumwabudu. Lakini huu ndio ulimwengu anaposema tunatakiwa kwenda kuhubiri, anatamani wewe usio mtazamaji. Hebu jisikie kuguswa, ondoka ukaangaze, kwa kuwa wewe unayo nuru, na anasema na nuru yangu itakuzukia. Nenda ukaangaze kwa watu wengine wamuone Yesu. Haleluya. Wewe Mkristo msafiri wa kwenda mbinguni, usikae. Watu wanaabudu sanamu, watu wanaabudu mwanadamu wenzao, watu wanakataa ibada, watu wana ibada za uongo, wana mafundisho ya uongo. Usikae, nenda waambie Yesu anakuja, ondokeni katika Babeli. Wewe ngoja nikwambie. Unajua, kabla sijamaliza kusoma, kuna mtu anakuambia ni pastor, yale mazingira yale, hata ungekuwa wewe. Yale mazingira yale, hata ungekuwa wewe. Ni kweli. Yaani pastor, mazingira yangu magumu sana. Yaani haikuwa na namna. Juzi nilikuwa naongea mtu mmoja nikamwambia ulimwengu tulio nao huu ni corrupt. Yaani very corrupt. Maisha tulio nayo sasa ya wanadamu ni corrupt. Nafikiri wale msomaji kitabu kinasema enemy of the people. Wale watu wa language, mimi si mtu wa language sana. Enemy of the people, friend of people, friend of people and enemy of people. Alafu akanisimulia akaniambia enemy of the people kwenye kile kitabu, adui wa watu ndiye alikuwa rafiki wa nani? Yaani yeye ndiye alifaa kuwa rafiki wa watu ila akafanywa kuwa adui. Alafu adui wa watu, rafiki wa watu ndiye adui mbaya sana kwenye haya maisha. Hujanielewa. Kuna mtu nyumbani ukiomba hela ya pombe atakupatia, lakini ukiomba sadaka au hela ya kujenga nyumba hatakupatia. Kuna mtu mahali fulani ukiomba ada ya mwanafunzi hatakupatia, lakini ukiomba kwenda kupiga bia moja mbili tatu atakaa na wewe mpaka jioni na utaagiza kreti hata tatu. Kuna mtu mmoja ukiomba kutoka kwenye channel mbaya ya maisha yako, yeye hawezi kukunga mkono, lakini ukienda kwenye jambo baya hilo itawezekana tu. Kuna mtu mmoja unapokuwa una haja ya harambee kwa ajili ya kusaidia mambo fulani kwenye familia yako hautapata, lakini ukiwa na harambee kwa, na hili niseme tu kweli, ukiwa na harambee kujenga kanisa la Mungu hautapata watu, lakini ukiwa na harambee ya harusi watakuja na watakwambia tutatengeneza hapo, usijali, tutaweka vinywaji na wengine sema kwa sababu tutakunywa. Sikiliza, kuna watu wanaonekana kuwa marafiki zako, lakini kwa kweli ni maadui katika maisha yako. Kuna watu wanaweza kuonekana kuwa ni ndugu wa karibu kabisa wa kusaidia, lakini wanaweza, kwa sababu gani? Kile wanaweza kushawishi ukifanye kwayo ni dhambi na ni madhara makubwa katika safari yako ya kiroho. Na mama wetu anasema mazingira haya ni makubwa sana. Shetani anatengeneza mazingira makubwa sana maofisini. Mimi nawaombea sana watumishi, maana the world we are living is corrupt. Yaani kuna mtu usipotia saini ili apige pesa ni adui yake, anakufukuza kazi, unatubania kazi. Yaani ndio maisha yalivyo. Na sasa wengine ili kukubania kazi, ukiona umefanya sana, anaamua kukuwekea kabisa hata kukuua. Yaani sasa huyu aondoke, naona kazi aondoki, tunatamani afukuzwe, afukuzwi, sasa tuue ili asiwepo hapo. Ila ukitenda anasema huyu rafiki yetu, twende pamoja. Mama anasema shetani anatengeneza mazingira ambayo kama si kutunzwa na nguvu ya kimbingu, taratibu ngome za mioyo yetu zingedhoofishwa kabisa. Halo, kama sio kutunzwa na nani? Na Mungu. Na ndio maana tunasema unahitaji nguvu ya maombi, unahitaji nguvu ya kimbingu. Yaani mwanadamu hatuna tegemeo zaidi ya kuja magotini pa Mungu. Haleluya. Hapa tuje tuombe, tunahitaji nguvu ya Mungu. Hatuko salama, hatuko salama, hatuko salama. Na mbaya zaidi, kadri unavyoanza kuikataa nguvu ya Mungu, unapoanza kukataa kwa madhabahuni, ndivyo unavyoelekea uasi zaidi, na mwishoni unapotea. Na ndio maana nasema Roho wa Mungu anapokuacha anaondoka taratibu taratibu, lakini kwa uhakika. Unahitaji nguvu za Mungu. Shetani anatumia nguvu zake taratibu, mioyo yetu ingedhoofishwa. Tunahitaji katika kila hatua kuuliza kwa Mungu, je, hii ndiyo njia ya Bwana? Kuwa waangalifu na kuwa na maombi ni ulinzi unaolinda usafi wa tabia, na usafi wa tabia ya Mungu Ni amri 10 za Mungu, tabia ya Mungu, nguvu ya maombi. Maombi ni ulinzi unaolinda usafi wa tabia zetu. Hebu shikilia maombi katika nyumba yako, shikilia maombi katika kazi yako. Hebu jambo lote usianze bila maombi. Hebu mambo yote usianze bila maombi. Shikilia maombi katika maisha yako. Shikilia nguvu ya maombi.